Fanya vizuri sana ndugu yangu.
Kweli dada.
Lazima ufidie hasara walizofanya wanao.
Oh dada, nafidia kwa amana nzito ya marehemu mke wangu. Natumai malaika yake yameridhika huko aliko.
Basi Nasoro, usilie, nyamaza.
Ni hadhi ya juu sana kwangu mimi kuitoa kwa mtu ambaye sio damu yangu.
Labda hii itakuwa kafara kubwa sana kwa kizazi chako nacho.
Natumai itafaa.
Hebu tulia Mwamini. Nini?
Wewe usikie watoto mama wanavolia huko.
Hata kama nasikia. Sina suluhu kuwapa juu anachokililia Mwamini, nifanyeje sasa? Eh?
Hata sisi tunalia kimoyomoyo mama. Licha ya uzuri wote tuliokuwa nao, ila Vene katoka Lushoto kaopoa, sisi tuko hapa hapa.
Mpo hapa kudaka mimba na wengine ndio hivi.
Sawa, tuseme mimi nilijitakia na nilimpenda mwenyewe. Vipi kuhusu Databu? Alipenda kubakwa?
Wewe unaenda wapi? Hebu kaa kitako malizia aina hiyo. Ndio umesusa. Sasa ole wako ulete jeuri mbele ya umma unaokuja hapa. Ole wako nakwambia.
Riziki ni kwa wenye nyota. Sisi wengine kina kipute, hata tushike nini kinaporonyoka tu.
Msijitie unyonge wanangu. Hao wajaluta huko wakimaliza kulia watakaa chini waone picha halisi ya kimaisha. Huyo bado hatajaolewa. Sasa ngoja nafanikiwe kuolewa ndio mlie mpaka mgungumale.
Cha kulia sasa Vene, eh? Inatosha.
Yaani hadi inapatikana kwenye simu Asnati, na sasa hivi ni saa 7. Eh?
Niambia mwanangu Vene, nyamaza kulia. Umelia usiku kucha.
Mama, mimi nitavaa nini unadhania?
Ndio maana nimekuja hapa mimi. Nina wazo kama tunaweza kwenda kukodisha labda. Au nyie mnasemaje?
Sawa sawa.
Hodi.
Karibu.
Natumai sijaingilia kitu.
Wala shemeji.
Vene binti yangu, pole sana kwa usumbufu ulioupata. Na mimi niko hapa kukwambia siku hii haitaharibika.
Kivipi baba?
Ndoa ni ubani na viwapo sio mavazi.
Lakini alininunulia gauni ya gharama baba, ili nilivae. Na yeye alitaka nilivae hilo.
Haikupangwa wewe uvae hilo, na badala yake kwa heshima mama yangu nimekuletea hili.
Baba.
Nguo hii alivaa marehemu mke wangu miaka mingi iliyopita. Sikupi nguo tu, bali nakupa heshima na hadhi. Wewe ni mtu mwema sana Vene.
Baba.